Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 8 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa za kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mabasi ya wasili Dar es Salaam huku miundombinu ikianza kuharibiwa. Hayo ni mabasi mapya ya mwendo kasi yakiwasili Dar es Salaam huku miundombinu mipya ikianza kuharibiwa. Lakini mikakati mipya ya kupunguza bei ya gesi ya kupikia. Mikakati mipya ya kupunguza bei ya gesi ya kupikia. Na gazeti lako la Mwananchi habari kubwa ni hisia tofauti kifo cha Job Ndugai. Hiyo ni habari kubwa inasema hisia tofauti kifo cha Job Ndugai. Lakini Chadema yavuka hatua ya kwanza amri zuio la korti. Chadema yavuka hatua ya kwanza amri zuio la korti. Lakini Chauma yamaliza shughuli. Chauma yamaliza shughuli na kinara wa kura za maoni CCM azusha tafrani. Kinara wa kura za maoni CCM azusha tafrani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo lina habari inayosema wataalamu washauri kufuga bundi wananchi wagugumia na viulizo. Wataalamu washauri kufuga bundi wananchi wagugumia na viulizo. Lakini DC ashtushwa na wanaoshangilia kifo cha Ndugai. DC ashtushwa na wanaoshangilia kifo cha Job Ndugai. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni siku 12 za moto CCM. Siku 12 za moto ndani ya Chama cha Mapinduzi, waliongoza kura za maoni uhalali wa ushindi wao kumulikwa kwa VAR. Lakini vikao vyeti vyaingia kazini. Waliongoza kura za maoni uhalali wao ushindi wao kumulikwa kwa VAR, vikao nyeti vyaingia kazini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini washindi wa Chama cha Mapinduzi kura za maoni watoweka wafuasi wa Charuka. Washindi kura za maoni watoweka wafuasi wa Charuka. Na barabara mpya za mwendokasi za geuzwa soko. Barabara mpya za mwendokasi za geuzwa soko. Hii ndio 88 tangu kuanzishwa hadi leo. Hilo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenyewe linaandika mwalimu ateuliwa urais Chauma, Othmani ACT Zanzibar. Huyo ni mwalimu ateuliwa urais Chauma, Othmani ACT Zanzibar. Na serikali yaagiza ulinzi utu wa wafungwa. Serikali yaagiza ulinzi na utu wa wafungwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Na serikali yaokoa bilioni 226 mafuta bandarini. Serikali yaokoa bilioni 22 bilioni 226 mafuta bandarini. Bado kuna habari ukurasa wa 15 inayosema serikali kutumia bilioni 277 afua za VVU ukimwi. Serikali kutumia bilioni 277 afua za VVU na ukimwi. Lakini Ndugai kuzikwa kwao Jumatatu. Huyu ni Job Ndugai, spika wa bunge wa zamani, kuzikwa kwao Jumatatu. Na waziri mkuu Kassim Majaliwa ahimiza ufundi stadi vijana waajiri. Waziri mkuu Kassim Majaliwa ahimiza ufundi stadi vijana wajiajiri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo lina habari inayosema mfumo wa kuwafichua wadaiwa Hezlebu. Mfumo wa kuwafichua wadaiwa Hezlebu. Lakini zaidi ya watalii 98,000 waingia Zanzibar mwezi Julai. Zaidi ya watalii 98,000 waingia Zanzibar mwezi Julai. Ndugai kuagwa Jumapili. Ndugai kuaga Jumapili. Lakini CP Kombo awapongeza watendaji madawati ya jinsia na watoto. Huyo ni CP Kombo awapongeza watendaji madawati ya jinsia na watoto. Lakini jeshi la Sudani la waua mamluki wa Colombia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Uhuru lenye linaandika hayati Ndugai mwaka 93 1963 na 2025 ni kiongozi mwenye msimamo. Viongozi wanasiasa wamuelezea hayati Ndugai kuzikwa Jumatatu wilayani Kongwa. Lakini waziri mkuu atoa maagizo kuhusu mafunzo ufundi stadi. Waziri mkuu atoa maagizo kuhusu mafunzo ufundi stadi. Hilo ni gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele.
Lakini gazeti lako la Majira lenyewe linaandika Samia aiwezesha PBPA kuokoa mabilioni ya fedha. Samia aiwezesha PBPA kuokoa mabilioni ya fedha. Lakini ACT yampitisha Mpina kwa kishindo kuwania uraisi. ACT yampitisha Mpina kwa kishindo kuwania uraisi. Na Chauma yatamba kuchukua dola uchaguzi mkuu Oktoba. Chauma yatamba kumchukua dola uchaguzi mkuu Oktoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Wizara ya Fedha yaita wananchi 88 kupata elimu ya kodi. Wizara ya Fedha yaita wananchi 88 kupata elimu ya kodi. Lakini bado kuna habari inayosema no reform no kumradhi, nasema no reform no election itajenga Chadema au kuisambaratisha. Hilo ni swali la kujiuliza, ni kujenga au kuisambaratisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linaandika meli 118 kwa mwaka zinaingiza mafuta nchini. Meli 118 kwa mwaka zinaingiza mafuta nchini. Lakini Salum Mwalimu akabidhiwa sinia la ubwabwa. Salum Mwalimu akabidhiwa sinia la ubwabwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini gesi asilia itakavyobadili taswira ya kilimo nchini. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini Wamachinga gazeti lako asubuhi ya leo linaandika Rais Dr. Samia amwaga bilioni 221 ujenzi wa miundombinu ya barabara Shinyanga. Rais Dr. Samia amwaga bilioni 221 ujenzi wa miundombinu ya barabara Shinyanga. Lakini kauli tata za Ndugai, siku moja kabla ya kifo chake aliomba kusindikizwa kwenda kutembelea kaburi la mama yake, lakini alijitabiria matatizo, kwani 2020 baada ya uchaguzi wa ndani wa chama alipita wakati mgumu. Na simanzi ya tawala, waliokuwa wabunge waendelea kutoa salamu za rambirambi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kuzikwa Jumatatu Kongwa, huyo ni Job Ndugai. Lakini ACT Wazalendo Chauma kuingia kusaka urais Oktoba. Kule Salum Mwalimu, huku Mpina CCM yapewa salamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo lenyewe lina habari kubwa asubuhi ya leo inaandika misukosuko aliyopitia Ndugai siku mbili kabla ya kufariki. Lakini uagizaji mafuta kwa pamoja mafanikio makubwa miaka 4 Rais Samia. PBPA yaeleza ilivyokoa bilioni 225, uwezo wa kuhifadhi mafuta wafikia lita milioni 1.72. Lakini TADB yasherehekea miaka 10 ikijivunia kuimarisha uhakika wa chakula. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo linaandika uhaba wa mafuta nchini imebaki historia. Uhaba wa mafuta nchini imebaki historia. Mfumo wa uagizaji pamoja BPS umekuwa mkombozi. Mataifa mengi Afrika yaja na nchini kujifunza. Lakini upakuaji mafuta chapchap wavutia meli kubwa kuja Dar es Salaam. Mafanikio miaka 10 ya TADB. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Lakini Dira, gazeti lako Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema Salum Mwalimu mgombea urais Chauma. Lakini Spika Dr. Tulia amlilia Ndugai. PBPA yanika mafanikio miaka 4 ya Rais Samia. Na INEC yatangaza ratiba uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Dira ya Mtanzania, tuangazie sasa gazeti lako la Taifa Leo lenyewe linaandika mikakati ya kutunza ndoa yao. Lakini ajali ya ndege ya ua abiria 4, wanasiasa chipukizi tishio eneo la magharibi. Tanzania waweka pema katika chani. Kumradhi, ni habari ya michezo. Lakini habari inayosema magavana wapinga e-Citizen kwa kaunti zao. Lakini nitamwanika Ruto Amerika. Huyo ni Gachagua asema nitamwanika Ruto Amerika. Hilo ni gazeti lako la Taifa Leo ukurasa wa mbele. Lakini bado kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari lenye linaandika bodi ya pamba ya wahadharisha Wakulima kufuata sheria za kilimo. Lakini wizara ya nishati yatakiwa kusimamia ufanisi wa miradi. Ndugai kuzikwa Jumatatu Kongwa. Tuhakikishe vijana wanapata mafunzo ya ufundi stadi. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nuru lenye linaandika wanazuoni wataka mataifa ya Kiislamu kuisaidia Gaza. Lakini Gaza mamia wazidi kufa kwa njaa. Gaza mamia wazidi kufa kwa njaa. Hilo ni gazeti lako la Nuru kwenye kurasa wa mbele. Lakini Tumaini Letu lenyewe linaandika vyombo vya habari vyapewa tahadhari uchaguzi mkuu. Vyombo vya habari vyapewa tahadhari uchaguzi mkuu, na parokia Kurutini waagizwa kujenga kanisa. Hilo ni gazeti lako la Tumaini Letu. Lakini huku gazeti la Kiongozi linaandika kemeeni umwagaji damu na udhalilishaji wa utu. Huyo ni Kardinali Pengo. Lakini kuna habari inayosema wamishonari 57 wa shirika la damu Azizi ya Yesu wahiji Roma. Hilo ni gazeti lako la Kiongozi kwenye kurasa za mbele. Na gazeti lako la Uelekeo lenyewe linaandika Samia Mwinyi wapongezwa kwa ulinzi baharini. Dr. Samia na Mwinyi wapongezwa kwa ulinzi baharini. Lakini serikali kuimarisha viwanda vya mbolea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo linaandika Stars waendelea kuula goli la mama, lakini ukuta unaoisumbua Barcelona. Lakini Yanga yaonogesha mkataba wa haya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika wachezaji Taifa Stars wamfurahisha Morocco, Yanga ya lamba udhamini mnono, DRC yazinduka chani. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako Mwanahabari lenye inaandika Kapombe amzawadia goli Rais Samia. Lakini Mwamnyeto narudi kivingine ligi kuu. Samatta Ayew Pele sasa kucheza pamoja. Lakini kuna habari inayosema Mbeya City yataka 4 bora ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika Conte Casemiro wafunika. Conte na Casemiro sasa wafunika. Lakini bado kuna habari inayosema Ateba akitoka huyu anaingia. Ateba akitoka huyu anaingia. Na Taifa Stars bab kubwa chani 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa Arteta atoa neno kwa Gyökeres. Arteta atoa neno kwa Gyökeres. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Huku Sesko akili yote Man United. Pia hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Na gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.